بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يقول المؤلف رحمه الله في الحكمة مشروعية صومه في نقطة الثالثة: الصوم يبعث على العطف على المساكين والشعور بآلامهم، لأن الصائم يذوق ألم الجوع والعطش.
Naam, katika hikma ya ujio wa saum, katika Kiswahili kibovu, katika faida za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulikuwa tumefikia jana kwenye nukta ya tatu kwamba saum ya Ramadhani inapelekea Waislamu wengi na hasa wale wenye uwezo kuwa na huruma kwa maskini na mafakiri ambao walikuwa hawana uwezo. Na tulilieleza hilo jana, tukatoa na mifano. Utawaona ndani ya mwezi wa Ramadhani hata wale tulikuwa tunasema ni wagumu kwa kiasi fulani, huwa wanajifunza kutoa sadaka hata ndogo ndogo. Afadhali agawe hata sukari, afadhali agawe hata maharagi au mchele, kadiri ya hali wanavyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio hilo, washuur bialamihim. Na katika hikma pia ujio mwezi mtukufu wa Ramadhani unapelekea wale watu wenye uwezo hasatan, na wale watu ambao Allah aliwapa wasaa, hawana shida ya maisha, na haswa swala la kula na kunywa kwao sio tatizo. Ramadhani inawapelekea na wao wahisi maumivu ambayo huwa maumivu hayo mara nyingi wanayoyahisi ni mafakiri na maskini. Ndugu zangu Waislamu, Allah amejisifu anasema, yarzuku man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bila hisabu. Kuna watu mwa hii dunia tunayoishi na ndani ya nchi yetu hapa, swala la kula time tatu, hata ukisema nne kwa siku, sio tatizo kwao. Wapo waliojaliwa, tena wanakula wanachotaka, na wakati mwingine labda anauliza hata wanaye, leo mnataka kula nini? Watoto ndio wanasema, papa, leo tunataka tule kuku na nini na nini hivyo. Leo hatutaki kula nyumbani. Kuna Kiingereza kidogo wote wanakisema tutoe yani ile ile lugha tena ile, maana out ndio nje ile, tutoe out, yani leo hatutaki kula nyumbani. Na mzee anapakia, watoto wanapeleka kweli out. Unasikia huyo usiku mmoja umekula pengine hata milioni nzima au milioni 2, sawa na sehemu aliyokwenda. Wako Mungu amewajalia, alhamdulillah, wako hivyo. Na kuna wengine wakijaliwa kupata chakula cha time moja cha kuwatosha, wanasema alhamdulillah, ya leo imepita. Yaani wakikipata saa 6 cha time moja cha kuwatosha, wanasema usiku hata tukila mkate na chai sawa, kama tukupata tutakunywa maji. Wapo mwa dunia, wallahi thumma wallahi. Na kuna wengine wanaamka asubuhi asubuhi, anashtuka yuko mkitanda, usingizi umeisha, au wakati mwingine azana inatoka, anaamka kitanda akisema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ashukuriwe Allah ambaye ameturudishia uhai baada ya kuwa alikuwa ametufisha ndani ya usingizi, na kwake Allah kama alivyotuamsha ndani ya usingizi huyu ndivyo atatufufua na kutuamsha siku hiyo akitutoa ndani ya makaburi yetu. Baada ya kuiomba hiyo dua, anasema wallahi, Mola wangu leo umetupa afya, umetuamsha, lakini ya leo anajua Mungu. Yani ndani hana stoki, mfukoni hana pesa, wala hana mpango wa kupata pesa, lakini anaamka akijaliwa na Allah, anaenda kusali na anaomba dua, na kuna wakati anaenda kufanya sababu, na kuna wakati anafanya sababu na hapati. Wapo na wanarejea. Sasa kuna wengine mtoto akifanya kosa kutokana na hali ya wasaa, unasikia baba kama ni adhabu, anamwambia utamaliza hayo maziwa. Pengine ukitazama hayo maziwa ni litri 3 za maziwa ya maji, utamaliza hayo.
Au kama labda ni nyama ya kuku amemtengea hapo mpaka umalize, ndio adhabu hii. Wapo wakati kuna wengine hata kile kidogo kimepatikana akazubaa mkula ikadondoka kwenye ardhi, anapigwa fimbo kwa sababu ya hali ngumu. Sasa hawa wasiojua njaa na shida ya chakula na shida ya kinywaji, kwa sababu hilo tatizo washaga limaliza wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yashur alami almasakin walfukara, ndio wanahisi uchungu na maumivu ambayo mafakiri wasiokuwa na chakula kwenye miezi mingine huwa wanahisi. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuonesha nini? Uadilifu wake. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuonesha uadilifu wake. Kwa nini Sheikh anasema li anna swaim, kwa kuwa mwenye amefunga yeyote, yadhuku alamul juu, huwa anahisi maumivu ya njaa. Na wako vijana ikimkaba sawasawa, yanaenda kulala, nakwambia afadhali nilale niye nitaamka mida kidogo imekwenda. Na kuibia siri kwamba ukilala kwa sababu ya saumu, ule usingizi wako unakuwa ni ibada, unapata na thawabu. Sharti uchungane sala ya jamaa isikupiti, lakini muda wote ule umelala unapata thawabu, kuliko kwenda kukaa unatizama sijui sinema za seri, sijui upuuzi upuuzi. Imekukaba sawa sawa, ingia ndani ulale, utapata thawabu. Ule usingizi unakuwa ni ibada. Naam, wal atash, na vile vile mtu anapokuwa amefunga wakati fulani huwa anahisi kiwi sana, na ndio maana utaona vijana wetu ambao wanafanya riadha, sport mnaita nyinyi, mara nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhani hawazifanyi asubuhi, na wale wenye kucheza mipira tampete siku ya Jumamosi au Jumapili, Ramadhani mara nyingi wanacheza jioni, wanakwambia shehe, tukicheza asubuhi kiwi kinaweza kutukaba, itakuja kuwa mtihani. Kumbe afadhali kikatukabe kule, bado tunahesabilia madakika au saa moja imebakia. Wana akili na wao wanaelewa pia. Kwa hiyo hii yote ni moja miongoni mwa hikma ya ujio wa nini, wa saumu wa Ramadhani, ili watu wajue hali za wenzao. Allah atujalie tupate ucha Mungu ndani ya Ramadhani. Naam, ila ghairi dhalika min alhikam albaligha, ziko nyingi sana katika hikma za saumu, tukizitaja hatutaendelea, acha tuishie kwa hizo.